Tarehe siku hiyo tulitoa notice of election kwa mujibu wa kanuni za uchaguzi ambayo inasema notice ya uchaguzi inapaswa kutolewa kwa umma ndani ya siku 60 kabla ya tarehe ya mkutano mkuu. Kama ambavyo tulisema awali kwamba mkutano mkuu umepangwa kufanyika tarehe 16 mwezi wa 8 mwaka 2025 jijini Tanga. Sasa baada ya hapo tulitoa ratiba ya matukio kwa mujibu nao wa kanuni, namna tutakavyokwenda. Hatua ya kwanza, wajumbe mbalimbali ama wanachama mbalimbali ama watu mbalimbali walijitokeza kuchukua fomu, na nafasi zinazogombewa jumla ziko 7, kwa maana kwamba nafasi ya urais ni nafasi moja na nafasi za wajumbe wa kamati tendaji 6 kulingana na zile zoni ambazo ziko 6. Sasa katika mchakato huu waliochukua fomu jumla kwa nafasi zote walikuwa 25. Kwenye urais kulikuwa na wagombea 6, na upande wa wajumbe wa kamati tendaji kulikuwa na wagombea 19. Tumefanya zoezi letu hili la usaili kuanzia tarehe 1, tarehe 2 na tarehe 3. Katika watu ama wagombea 25, wagombea 22 walihudhuria kwenye usaili na wagombea 3 hawakuhudhuria kwenye usaili. Sasa kwenye upande wa wajumbe wa kamati tendaji waliohudhuria sasa kwenye usaili walikuwa ni watu ama wagombea ama watiania 17. Katika watiania 17, watiania 10 wamekidhi vigezo vya awali vya kufuzu kuingia kwenye uchaguzi, wakisubiri mchakato wa rufaa ama mapingamizi ambao ndio utakaofuata baada ya leo. Kwa hiyo wagombea 7 waliobaki walikuwa na mgogoro na kanuni za uchaguzi. Walikuwa na mgogoro na kanuni za nini? Kwa maana nyingine hawakukidhi sifa. Yaani kanuni ndio zimeweka sifa, si ndio? Kwa hiyo kama huna sifa, maana yake ni mgogoro kati ya wewe uliogombea na kanuni ambazo zimesema lazima uwe na hizo sifa. Na bahati nzuri kwenye taarifa yetu hii tumeweka hizo sifa ziko kwenye kanuni gani ambazo wamezikosa. Sasa kwa kuwa huu ni mchujo wa nini? Wa awali. Unajua katika muundo wetu huu kuna kamati ya uchaguzi. Kamati ya nini? Ya uchaguzi. Alafu kuna kamati ya rufaa.
Kamati ya nini? Ya rufaa ya uchaguzi. Sasa kama mtu hakuridhika na maamuzi ya kamati ya uchaguzi, ana haki ya kukata rufaa kwenda kwenye kamati ya rufaa ya nini? Ya uchaguzi, ambayo nayo inatakiwa ifanye kazi yake ndani ya siku 6. Baada ya mchakato wa kamati ya rufaa ya uchaguzi kukamilika, wataturudishia majina. Kama kuna mtu tulimuonea atarudishwa. Kama tulifanya sahihi watasema kamati ilifanya sahihi. Wakishaturudishia ndio tutatoa majina ya mwisho sasa kwamba hawa ndio wanakwenda kupigiwa kura kwenye mkutano mkuu. Upande wa urais wagombea walikuwa 6. Katika wagombea 6 mmoja hakuja, kwa walibaki 5. Kwenye hawa 5, 4 wana mgogoro na kanuni za uchaguzi, sifa ambazo zipo kwenye kanuni ya 9, kanuni ya 10 na kanuni ya 11 ya kanuni za uchaguzi za shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF za mwaka 21. Na mgombea mmoja amekidhi hivyo vigezo vyote. Kwa hiyo yeye hakuwa na mgogoro na kanuni za uchaguzi. Lakini kwenye usaili huu yako mambo tuliyabaini. Mfano, ukisoma kanuni ya 10 kanuni ndogo ya 3, ukigombea inatakiwa vile zile wajumbe ambao ni wanachama wa TFF wakusaidie fomu. Mfano, kama unatokea kwenye chama cha wachezaji wa zamani, wanatakiwa katibu wa kile chama akusainie tu fomu kwamba anakutambua. Au kama umetokea kwenye klabu fulani, basi klabu ile husika ikusainie tu inakutambua. Yuko mgombea mmoja ameshakuwa kiongozi katika timu fulani kubwa kubwa hapa nchini. Timu yake ambayo imekuwa mkubwa kiasi kwa miaka kadhaa, walishindwa kumsainia tu fomu ya kumtambua au kumtambulisha. Yuko mgombea mwingine ni mchezaji wa zamani na ni mwanachama wa chama cha wachezaji wa zamani. Chama anachotokea walishindwa kumsainia kwamba wanamtambua. Sasa kuna watu wamekuwa wanachanganya kazi za kamati na kazi za mkutano mkuu. Huko nje kuna mawakili jamani.
Kuna mawakili huko nje kasema sijui wamesoma wapi. Ukisoma katiba ya TFF, chombo kikuu cha kubadilisha katiba za TFF na miongozo mbalimbali ni mkutano mkuu. Ni mkutano mkuu wa TFF. Lakini mawakili wanaleta malalamiko kuhusiana na kanuni kwenye kamati ya uchaguzi. Sio kazi yetu. Lakini wasema kuna mawakili tena wanakuja kabisa, kavaa koti lake, anakuja hata kuongea na sie. Bwana mkubwa, umekosea mlango. Hii hoja mlango wake ni mkutano mkuu. Kama umetokea kwenye klabu 16 za ligi kuu ni wajumbe wa mkutano mkuu. Walete kwa utaratibu unaohusika, walete kama ajenda, mkutano mkuu kafanye kazi yake. Sasa kuna watu wanataka mawakili au wanataka kamati ya uchaguzi ikafanye kazi ya mkutano mkuu. Kama hiyo haitoshi, kuna mawakili watano wasikia sikia wameandika barua si kwenda BMT hivi. Sasa ukisikia wanavyoongea sasa utasema wana mambo ya maana ya msingi. Jibu langu kwa yale mambo yao, wakasome ibara ya 14 ya katiba ya FIFA. Ibara ya 14 ya katiba ya FIFA, marekebisho ya mwaka 2024. Ibara ile inasema hivi: wajumbe ambao ni wanachama wa FIFA, wanachama wa nini? Wa FIFA. TFF ni mwanachama wa nini? Wa FIFA. Watafata maelekezo ya FIFA, watafata katiba za FIFA, watafata miongozo ya FIFA, watafata maelekezo na hukumu ya vyombo vya rufaa vya FIFA, watafata hukumu za kasi na mambo mengine. Na ukisoma katiba tena ya TFF, kule nyuma kuna declaration, tamko la TFF kwamba litakuwa linatii kufuata maelekezo ya FIFA